Baada ya Joshua kushauri hivyo, walikaa kimya kwa muda wakiwa wanawaza kila mtu lake, wakiwa wamekaa pale pale. Faith alijitokeza. Wakati huo wakiwa kimya, Joshua alisema, sema kitu, ukimya huu una maana gani? Rashidi alisema, kujifanya simuoni sidhani kama inawezekana, sijui kama itaweza kufanya kazi. Joshua akasema, kwa nini unasema hivyo? Rashidi akasema, kwa sababu tayari anajua mpango wetu. Patrick akasema, amejuaje mpango wetu? Rashidi akasema, huyu mwanamke yupo hapa. Patrick alibeba chupa kwa hasira na kusema, yupo wapi kwanza nianze naye? Wakati huo huo Joshua alikuwa anasema, acha utani wako, tuwe siliasi. Lakini Rashidi akasema, sio utani. Joshua akasema, amekaa upande gani? Yupo karibu na mimi. Alikuwa anauliza hivyo akiwa ameganda, yaani mdomo tu ndio unaotikisika, lakini Rashidi akamwambia, huko unaposogea unamsogelea. Alichomoka kwa spidi akijitahidi kumkwepa. Sasa Rashidi ili wenzake walimwache. Alisema, huko mnapokimbilia mnamsogelea. Sasa iliwabidi watulie kwa muda wakiwa wanahangaika kwenye hiyo meza yao. Rashidi akasema, mkae eneo moja, gandeni ili msije mkawa mnamsogelea. Waliamua kutii maana wao hawaoni kitu. Wakabaki pale pale, wamekumbatiana kama miti, hakuna kutikisika, kila mtu akitegemea kupata msaada kwa mwenzake. Faith baada ya kuona wanahangaika sana aliamua kuondoka zake. Sasa nawarudisha kwa Neema, mpenzi wake wa Rashidi. Alikuwa anaongea na rafiki yake akimwambia kinachotokea kwa mpenzi wake. Walikuwa kwenye eneo kama klabu hivi. Mtu simuelewi kwa kweli. Mpaka nawaza kumwacha ili nione kama anaweza kupata mabadiliko, maana naona kama ananifanyia makusudi. Rafiki yake anayeitwa Janethi alimuuliza, kwani unahisi anaweza kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine? Neema alisema, hapana, hawezi kunisaliti, najua anaweza kufanya yote lakini sio usaliti. Janethi alisema, sasa unadhani kuna nini kinaendelea hapo katikati? Neema aliuliza, unataka kumaanisha nini? Janethi akasema, nimeona mahusiano mengi ambayo yamedumu kwa muda mrefu, lakini mwanaume anapotaka kumwacha cha mwenzake anaanza vituko kimakusudi. Neema alisema, hapana, hawezi kufanya hivyo. Yeye ananiambia kuwa kuna kitu anaona. Ingawa mimi sioni hicho kitu, lakini yeye anasema kuna kitu anaona. Yaani tunaweza kuwa tumelala chumbani kitandani, unashangaa anaanza kuongea na mtu, lakini sio mimi, wakati chumbani tupo wawili. Hata Janethi kwa hilo alikosa nini aseme, maana ni vitu visivyokuwa na mwelekeo katika akili za mtu. Sasa tunawaacha Neema na Janethi. Tunarudi kwa Rashidi. Alikuwa mwenyewe nyumbani akiwa anatembea kwenye nyumba huku na kule. Anawaza labda nianze kujifanya kuwa simuoni, nijifanye hayupo, ndiyo natakiwa kuigiza kama simuoni. Kipindi anayewaza hayo, Faith aliitokeza nyuma yake. Rashidi alipogeuka alimuona. Waliangaliana uso kwa uso, lakini Rashidi alitaka kujifanya hamuoni, akageuka tena akaenda kukaa kwenye sofa. Lakini Faith alikuwa anajua namna ya kumkamata, alianza kumwigiza Rashidi kila anachofanya. Rashidi alijikuta anaanza kumwangalia maana alikuwa anamtia hasira. Rashidi alisema, sijawahi kuua mzimu, lakini naona naelekea kujenga hadithi ya kuua mzimu kwa mara ya kwanza. Hata Faith alirudia maneno hayo hayo. Rashidi alikuwa anakasirika. Faith alimuuliza, ulikuwa unawaza nini? Rashidi akasema, nilikuwa nawaza jinsi ya kuepukana na wewe. Faith akasema, vizuri sana, jaribu kufikiria namna ya kuniepuka. Rashidi alimwangalia jicho la kumdharau, akakunja mikono akiwa anaweka mkono mmoja kwenye kidevu. Faith akasema, wewe unadhani unaongea na nani? Unadhani unaongea na mzimu au? Baada ya kusema hivyo akajifanya anajishtukia na kusema, mimi ni mzimu, nilisahau. Kisha akaendelea kumuigilizia kila anachokifanya. Rashidi alimwambia kwa sauti ya kawaida, sio ya upole wala ya ukali, acha kuniigiza. Faith naye akarudia na kusema, acha kuniigiza. Rashidi alicheka kidogo. Faith pia alicheka. Rashidi alishusha mikono akiwa anachezesha vidole na kusema, nadhani nimepandwa na mapepo. Hata Faith alirudia kusema hivyo akiwa anachezesha vidole. Rashidi akamuuliza, hicho nini unafanya? Faith alimjibu, nafanya kwa sababu hata wewe unafanya hivyo. Rashidi alimkazia macho akiwaza mengi akilini mwake, lakini hakupata jibu la mawazo yake. Aliamua kukaa kwenye sofa na Faith akakaa. Rashidi aliamua kuondoka na kwenda chumbani kwake na kuachana na huu mzimu. Baada ya muda, mpenzi wake Neema alikuja, alimsikia akatoka chumbani akaja kumuona. Waliamua kukaa hapo sebuleni na kuangalia TV wakiwa wanaangalia mieleka, wanatupia neno moja moja. Faith alitokea pale pale, sasa mbele ya Rashidi. Lakini kwa sasa Rashidi haogopi kama mwanzo. Hata Faith akitokea hashutuki kama mwanzo. Mpenzi wake alisema mieleka ni mizuri. Rashidi akasema ni kweli, Lakini anajibu huku ameangaliana na Faith. Neema bila kujua maana yeye hamuoni. Sasa Faith alikuwa kasimama eneo ambalo amemziba Rashidi haoni TV. Rashidi akiinama huku kuchungulia TV. Faith anaelekea huko ili mradi kumziba. Yaani kama mtu anakuzuia kupita njiani. Sasa Faith alikuwa anamzuia kuona TV. Mpaka Neema aliuliza, "Baby, uko sawa?" Rashidi akasema, "Ndio, nipo sawa, nipo sawa na angalia ni nzuri sana." Alikuwa anaongea huku anacheka. Neema alimuuliza, "Baby, bado tunaangalia TV moja ama hicho kicheko kinatokana na TV nyingine?" Rashidi alimjibu kwa kuigiza, "Ndio, bado tunaangalia channel moja." Lakini Neema alimshutukia akasema, "Baby, niambie ukweli, nini kinaendelea?" Rashidi alisema, "Una maana gani? Mimi nipo sawa." Neema akasema, "Lakini nakujua haupo sawa." Faith alikuwa anawaangalia pale. Neema alisema, "Baby, nisikilize, mimi ni mpenzi wako na ninakupenda na unaweza kunieleza chochote. Naomba niambie nini kinaendelea na wewe." Lakini bado Rashidi alisema, "Hapana baby, nipo sawa, niko poa." Neema alimuuliza, "Una uhakika hauigizi kuwa vizuri? Upo sawa kweli?" Neema ni kama ameshtuka mpenzi wake hayupo sawa. Faith amejitokeza sebuleni wakiwa wanaangalia TV. Je, Neema atagundua kitu? Au Faith yupo tayari kusema kwa nini anamfuata Rashidi? Yawezekana siri itavuja. Tuingoje sehemu inayofuata ili kuangalia nini kitaendelea.